Unavyoona tendo linalofuata ni kwamba kijana wetu anakata keki na wazazi wake wote wawili, lakini sijui anacheka au anafanya anacheka. Kwa hiyo amefurahi tendo la kukata keki, haelewi kinachoendelea kwa sababu naona anaanza na kulia, lakini zote ni furaha kwa kutimiza mwaka mmoja. Jamani, tunaweza tukamuimbia jamani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Happy birthday to you. Watoto imbeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Happy. Happy birthday to you. Jamani, Alvin kama Alvin kafurahia, lakini haelewi kinachoendelea mbele yake. Naona kama maiga ni kwamba ni birthday ya mdogo wake, ila yeye hajui. Elvis, njoo kate keki na wewe. Elvis kanuna jamani. Elvis njoo. Elvis anaona kama na
My everything, my
Jamani, tumekuja kwenye sherehe, kwa hiyo wote najua tuna moyo wa huruma, upendo na mambo kama hayo. Kama mtu kaona iPhone ambayo sio ya kwake imedondoka mbele yake, tunaomba tufikishie hapa mbele. Kuna mtu kapoteza
Nampenda mdogo.
Hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tumbo, sina nyendo, mama kaninunia, nahisi gumu na kunywa gongo, najisaidia muone aibu uwarongo, kitanda changu ndo chooni, wewe ndo
Nashukuru ndugu zetu hamjatuangusha. Vitu walivyotoa hapa mbele nitawasimulia baadaye jamani. Ni watu wazito.
Wanakuja kula keki ya mtoto Alvin.
Bora useme bye bye, ili ukaji nafasi ukaishi kwa kujidai, huenda nikawa nusi upande wako nisikufae, uondoe mikosi, tutaonana baadaye. Uone umenichosha mwenzi.
Mfalme akiwa pamoja na watoto wao, kila baba kambeba mtoto wake wa kike hapo mbele, wakichangia mfalme na watoto wa kiume. Basi sijui inakuwaje hapo, sijui itakuwaje huko mbeleni, kwa sababu
Kilichonishawishi upole wako na heshima, wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako.
Endelea kutoa zawadi zao. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kama tunavyoona. Mambo ni mazuri, sherehe inaendelea kuwa sherehe, keki zinaendelea kulishwa, na ndio kitu kilichotuleta hapa. Sherehe ni keki, especially birthday, lazima keki ihusike. Kwa hiyo keki iko inalishwa kwa hela, watu wanatoa vitu vyekundu hapo. Kwa hiyo mambo ni moto kama mnavyoyaona. Wake kwa ambao walikuwa hawajui labda. Kaka Tom amekuja kula keki akiwa na mke wake na watoto. Walishe keki hapa mbele.
Kwanza watoto ndio maana muone huku chini ni watoto wao wanalishwa kwanza keki, alafu na wazazi watalishwa, watatoa zawadi zao hapa mbele na mambo yataendelea. Tunashukuru. Watu mpo na ninawaona. Akitoka kaka Kilian atafuata kaka nani wa chuma hapa nyuma. Wengine jamani, majina siwafahamu. Ili ukijua tu nakulenga ni wewe, unakuja tu kwa moyo mzuri na upendo. Majina nasahau lakini nawajua. Wewe chuma utafuata akitoka kaka Kilian mara moja hapa kwa hili zoezi la keki. Watu ofisini kwa mfalme, ofisini kwa mfalme. Unayejijua unafanya kazi na ofisi ya mfalme, unakuja hapa, kuna dada Agnes, kuna kaka Michael, kuna wote wanajiona na najua naomba na wakitoka hao kuna watu wa CRDB. Ukijua kama wewe ni mtu wa CRDB umesimama sehemu yoyote ile, unajua unafuata. Anatoa zawadi yake huko na mtoto wake hapa, wamebebana, wamempa zawadi yao ya Alvin, na bado anawashangaa haelewi, lakini ndio kashapewa hivyo. Asante kaka wa chuma pale, unaweza ukapata na Vincent kwa ajili ya zawadi zenu. Karibu jamani, tunafanya haraka haraka kwa ajili ya muda. Tuna watu hapa wanaenda mbele. Agnes, unaweza kuonyesha huku mbele, unakuja kujiunga na kina Michael na wengineo kwa ajili ya zawadi ya mtoto Alvin. Karibuni. Haina shida kwa sababu na wewe unahusika. Dada Tulsi, unakaribishwa ukiambatana na ofisi nzima ya Severini, naomba uje pale. Wako kumtunza mtoto wao, wanampa zawadi kinyemela, sijui zingine alishampa baba yake ndio hatujui, lakini zawadi zao zinatoka kwa asili sana. Mngetuonyesha tu zawadi inakuwa ni vizuri zaidi. Ni baba zake wadogo waona huyo mtoto wako kumpa zawadi zake hapo.
Yannick Bolasie.
Huyu ni dada Tumsi anayekuja ambaye ni Mrs. Michael, amekuja kutoa zawadi kwa mtoto wao na yeye pia. Kwa ujumla dada Mary, Jasi na wengine ambao sijataja majina, lakini ukijua kwamba wewe ni dada yake Mama Elvis, unapata hapa unakuja kula ndio hao unaoona mbele na wengine wanaendelea kuja taratibu kama mnavyowaona hivyo. Hawawezi kutembea haraka, hawawezi kutembea haraka kwa sababu wamependeza, wanatakiwa watembee at least pole pole kama mnavyowaona wamependeza. Hapo Alvin anaendelea kuwapa keki mama zake na wenyewe wanaendelea kumpa zawadi. Lakini zawadi haelewi ni nini, yeye anaona makaratasi tu, lakini ndio zawadi zenyewe hizo. Ni dada yangu mrembo mrembo fulani hivi amependeza. Dada Nafisa, utakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoa zawadi yako na kula keki ya mtoto. Alafu akitoka atafuata mama ya atampisha. Sasa ala, naona ameshafika mbele, haina haja tena. Aje, yuko kwenye grupu ya kina dada mama Elvin. Kwa hiyo Nafisa unakaribishwa hapa mbele na mawifi watajiandaa. Unapojijua wewe ni wifi wa mama Mfaume, kama wewe ni wifi yake unajiandaa kuja hapa mbele. Na Hadija Bonye utakuja. Hadija Bonye jiandae. Tumekuja, tumependeza, tuna shine, mambo ni moto. Pamoja na kwamba kuna baadhi wamenuna, lakini hawajanunia mimi. Najua wamenuna kwa sababu zao maalum, labda kuna watu wamegombana nao, lakini kuonyesha sura ya huzuni ukiwa kwenye sherehe sana sana inakuwa inaonyesha ni kama una wivu fulani hivi. Hapo tumekuja kwa ajili ya upendo, sio kwa ajili ya wivu. Kwa hiyo hata kama una kinyongo na mtu, tunaomba umsamehe kwa muda huo, baadaye mambo yataendelea. Jamani, Hadija Bonye nakuomba hapa mbele na zawadi yako na watoto wako, mje kula keki na mawifi wa mama Mfaume kama Mapenzi. Mfano ukiona hivyo unapendwa na watu sana kakaangu, unapendwa sana na mtu mpaka akapendwe na yeye anakuwa anapenda. Ukiona hivyo na yeye ana moyo wa kujitoa na kupenda watu. Jamani, tunafurahi, tunafurahi, tuna enjoy kuona mnaongezeka na wadogo wetu wana enjoy kwa sababu unaona anacheka, yani amefurahi. Anafurahi sana Alvin, anawashukuru sana watu wote. Hiyo ni furaha yake, akiwapata usoni msilalamike, ndio furaha yake, ndio kuenjoy kwake. Chana keki, kuna wengine wanaanza kwa keki lugha kwanza, alafu nikiwa kama MC mwenyewe naongea lugha nyingi sema sijaamua, kwa hiyo msitake nikaongea vitu vingine hapa ikawa ni shida, kwa sababu naweza nikaanza na Kiarabu alafu inakuwa sio vizuri sana. Kuna dada pale nyuma alikuwa naomba uje. Kuna dada pale nyuma, jamani, hata kama sijui jina lako lakini unajua ni muda wa zawadi, naomba tu unasogea. Kuna mwingine atasubiri mpaka nimuite, alafu sio wote nawajua majina, mwisho nikuite jina sio la kwako. Kwa hiyo kama unaona una zawadi unakuja tu, hata kama sijakuita jina lako, naomba. Lakini mapenzi yanaongezeka hapa, watu wanaendelea kula keki, wanakula keki, wanakula keki, mambo yanaenda kama hivi. Lakini kuzingatia jamani, mfalme ametukarimu. Hata kumpa zawadi ni haki yake, tena ni haki ya msingi saa nyingine, kwa sababu tumekarimiwa kwa kweli. Jamani, sherehe ni watu na watu ndio sisi, na kufurahi tumefurahi, basi ni burudani kabisa. Happy birthday Leila.
Happy birthday uncle. Birthday uncle.
Karibuni mle keki. Huyo ni Kilian, Kilian pamoja na wife. Mama Shi bado hujaulishwa keki. Mama Shi naona unaenda unarudi, unaenda unarudi. Tulikuwa tunaomba Mama Shilole uje ulishe keki hapana mtoto. Keki pamoja na mke wake wamekuja kula keki pamoja na kumpa zawadi mtoto. Njoo hapo mbele yetu. Huyu ni Ahmed analishwa keki na mwanae pamoja na wife, ametoka hapa muda sio mrefu, kwa hiyo na wenyewe wamekula keki. Ila Kilian ametoka tena, mara ya kwanza tulimuita mke wake hakuwepo. Sasa hivi mke wake amekuja, anataka asindikizane na mke wake. Yaani mapenzi jamani, pigeni makofi Kilian kwa huo ujasiri.
Kwa majina naitwa Mfaume Omari Mkalivala, ni baba mlezi, baba mzazi wa watoto wawili.
Asante. Mtoto wako amefikisha, nadhani leo umemfanyia birthday, ni anafunga miaka mingapi?
Huyu mwanangu anaitwa Alvin Mfaume Mkalivala, nimemfanyia birthday, ametimiza mwaka mmoja.
Asante. Umesema ni mzazi wa watoto wawili. Ni mara yako ya kwanza kufanya hivi au ni kawaida kwako kwa?
Ni utaratibu ambao mwenyewe nimeweka, kila mtoto wangu birthday ya kwanza lazima afanye.
Asante. Pia ungependa kuwashauri wazazi ambao huwa hawafanyii birthday watoto wao wakihisi labda ni ushamba au wanapoteza muda, ungependa kuwashauri nini?
Birthday cha kwanza ni shukrani.
Ndio.
Cha pili, unavyoalika watu, kila mtu anakuja na kwa kumwombea baraka mtoto.
Ndio.
Mimi naamini hivyo.
Katika sherehe yako kuna watu umealika, wengine wamefika, wengine hawajafika. Labda unapenda kuambia nini waliofika na upande ambao hawajafika unapenda kuambia nini?
Kwa upande ambao hajafika, najua na sababu za msingi, sababu leo ni Jumapili, ni weekend.
Ndio. Ndio.
Kama hawajafika kwa sababu zao za msingi, inshallah, lakini waliofika ndio ndugu zangu wa kweli, na mimi sina mtu special, kila mtu kwangu mimi ni special.
Ndio.
Nashukuru sana DSS.
Ndio.
DSS ni moja ya familia yangu toka since day one. Hata mtoto wangu wa kwanza pia DSS ndo walisimamia mpango mzima.
Asante kwa kutukaribisha, tunashukuru.
Asante sana.